Kapinga, jiandae Mheshimiwa Chikota, jiandae Mheshimiwa Chamriho.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nianze kwanza kabisa kulipongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lenye jukumu la kutunga sheria. Nalipongeza kwa sababu kwa namna tunavyokwenda na hasa session hii ya utunzi wa sheria, tumeona usimamizi umekuwa mzuri na kazi inafanyika kiuhalisia kweli kweli, na sheria zinazotungwa zinatungwa kwa umakini hasa. Kwa hiyo natumia nafasi hii kukipongeza kiti chako, lakini kumpongeza sana Mheshimiwa Spika kwa usimamizi huu mzuri. Lakini pia niipongeze kamati hii ya sheria ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu hili ni zito na kama unavyojua sheria ni nyingi kweli kweli, lakini chini ya kamati hii na chini ya uongozi hodari wa Mheshimiwa Rweikiza, kamati hii imejitoa na kufanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha dosari zinazokuwa kwenye hizi sheria ndogo zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo niipongeze sana kamati. Lakini tatu, niipongeze serikali, hususan serikali hii ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii kwa wakati tofauti tofauti imekuwa ikitekeleza maazimio mengi ambayo bunge lako tukufu inayatoa, lakini imekuwa ikitekeleza maelekezo mengi ambayo kamati inayatoa. Na hivyo sasa tunaona Mheshimiwa Spika, kanuni nyingi zinazotungwa zimepungua sana changamoto. Changamoto hizi hazipungui hivi hivi, zinapungua baada ya serikali kutimiza wajibu wa kutekeleza maazimio ya bunge. Kwa hiyo niipongeze sana hii serikali. Lakini pia niendelee kuipongeza serikali kwa namna inavyojitokeza, inavyoapia kwenye kamati. Na hapa Mheshimiwa Spika, niombe sana waheshimiwa mawaziri na taasisi zao pale wanapoitwa na kamati wasipuuzie, wajitokeze kwenye kamati, kwa sababu tunapokaa kujadiliana ndipo tunapopunguza matatizo, tunapopunguza sheria zenye dosari ambazo zinawaumiza wananchi. Lakini na ndivyo tunapopata sheria nzuri baada ya mashauriano upande wa kamati, lakini pia na upande wa serikali. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, na wale ambao pengine wakati mwingine wanaitwa hawajitokezi wajirekebishe, kwa sababu waone umuhimu wa kujitokeza kwenye kamati ili kupunguza haya matatizo. Kwa nini Mheshimiwa Spika? Wakati mwingine serikali inaweza kulegea kidogo kujitokeza kwenye kamati, tofauti na maeneo mengine. Sisi katika utaratibu tuliojiwekea, serikali inatunga kanuni hizi, inazipeleka kwenye matumizi kabla ya kamati kuzipitia. Kwa hiyo wakati fulani na mahala fulani sheria hizi zinawaumiza wananchi, lakini wanapojitokeza tunakaa kwenye majadiliano, tunafanya marekebisho, tunapata sheria nzuri ambayo inatumika bila manunguniko, bila bughudha kwa wananchi. Kwa hiyo niombe sana na nitumie nafasi hii kuiomba serikali na taasisi zake kujitokeza pale zinapoitwa kwenye kamati. Na hivyo hivyo niongelee upande mwingine, upande wa halmashauri. Serikali, wizara na taasisi huwa zinajitokeza, lakini kwa upande wa halmashauri mara nyingi wanaojitokeza ni waziri pamoja na wataalamu ngazi ya wizara. Ni sawa, lakini ingependeza sana Mheshimiwa Spika kama wale waliotunga hizi sheria, kwa maana halmashauri husika, wangekuwa wanajitokeza kwenye kamati kutoa ufafanuzi ili wa feel the demeanor ya kamati, facial expression ya kamati, kwamba inapoelezea kwa nini ulitunga kanuni hii, kwa nini ulitunga sheria hii, kwa nini isiwe hivi iwe hivi.
Kwa ingekuwa inafaa sana Mheshimiwa Spika, halmashauri husika zikaambatana na ofisi ya waziri kuja kwenye kamati kutoa ufafanuzi huo. Lakini pamoja na kusema hayo, Mheshimiwa Spika, niipongeze serikali. Dosari nyingi zimepungua kama alivyosema mzungumzaji aliyetangulia ambaye ni makamu wangu. Ni kweli dosari nyingi zimepungua kwa sababu hizo ambazo nimezisema hapa, lakini zipo dosari ndogo zimeendelea kuwepo kama Mheshimiwa mwenyekiti wetu alivyowasilisha hapa. Kwa mfano, dosari ambazo bado zipo zinaonekana, kutunga sheria ambazo zinakosa uhalisia. Niombe sana wanaotunga hizi sheria, na tukumbuke kwamba wajibu wa utunzi wa sheria ni wabunge. Wahusika huku wamepewa dhamana tu, wamekasimiwa tu. Kwa hiyo wanapotunga hizi sheria watunge sheria zenye uhalisia. Kwa mfano, sheria namba 217 ambayo ilitengeneza ada ya ushuru katika manispaa ya Mtwara, kwenye kipengele sehemu ya majedwali iliweka viwango vya ushuru kwa malori kuingia kwenye mji, kwamba malori yakiingia kwenye mji unaweka kiasi kikubwa cha ushuru. Lakini Mheshimiwa Spika, na lengo likiwa kuzuia malori yasiingie kwenye mji. Sasa uhalisia ukoje hapo? Unazuia lori moja kuingia kwenye mji kwa kuhofia kwamba litaleta msongamano. Lori moja hili limebeba labda tani 30. Badala ya kuingia lori moja kwenye mji, unaweka kodi kubwa ili yaingie malori madogo madogo. Kwenye tani 30 utaingiza malori matatu au manne. Sasa msongamano hapo unaupunguza au unaongeza? Na kwa mfano kwa hii Mtwara, twende kwenye uhalisia kabisa. Pale Mtwara ndipo tuna bandari. Hivi kwenye bandari malori yatakayoenda kuchukua mizigo na kupeleka mizigo kwenye bandari ni malori ya namna gani? Ni lori dogo au lori kubwa? Kwa hiyo unaweza kuona sheria hii kwa kweli haikuwa na uhalisia. Kwa hiyo wahusika waangalie mazingira waliokuwa nayo, watunge sheria zenye uhalisia. Lakini vile vile kuna sheria TS namba 219 kifungu cha 11 cha sheria ya kilimo na usalama wa chakula kifungu hiki kimeweka masharti kwamba afisa muidhiniwa anaruhusiwa kuingia kwenye kaya au ghala kufanya ukaguzi. Hakikusema muda gani wa afisa huyu muidhiniwa aingie kwenye kaya au ghala. Tunaweza tukawa na afisa muidhiniwa mzuri anayetimiza wajibu wake, lakini anaweza kaja afisa muidhiniwa wa hovyo, yeye akawa anataka kufanya kazi usiku tu wa manane. Yeye saa 7 za usiku ndio anagonga nyumba ya mtu ngongongo, watu wamelala. Kwa hiyo sheria kama hizi zinakuwa hazina uhalisia. Lakini kiujumla wake na kwa mifano hii michache niseme tu kwamba serikali imekuwa ikisikiliza maelekezo, lakini imekuwa ikitekeleza maazimio ambayo tunayatengeneza hapa bungeni. Lakini niombe na niombe sana waheshimiwa mawaziri na wataalamu wao waapie kwenye kamati ili mashauriano yanapofanyika tuweze kutengeneza sheria ambazo hazileti kero kwa wananchi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Sasa Mheshimiwa Kapinga, hilo ombi lako lipo katika maazimio yenu? Lipo. Hiyo waapie kwenye kamati yenu, lipo kwenye azimio. Hiyo unachoomba, umeomba hapa wahusika waapie kwenye kamati yenu, ipo kwenye azimio?
Mheshimiwa Naibu Spika, sijafuatilia yote, lakini wakati tunajadiliana ni mambo ambayo tulikuwa tunajadiliana kuomba kusisitiza wawe wanaapia kwenye kamati.